Mwanaharakati wa haki za binadamu na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali Mpaluka ameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kwa takribani majuma mawili bila kupatiwa dhamana kama sheria inavyoelekeza kwamba mtuhumiwa anapaswa kudhaminiwa ndani ya muda usiozidi saa 24 kwa makosa linalodhaminika. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukamatika kwa taratibu za dhamana, wakili Sambwe Shindambala amelaani kitendo cha polisi kumshikilia Mdude Nyagali kwa muda wote kuanzia Novemba 22, 2024 hadi leo Disemba 6, 2024 bila kumpatia dhamana juu ya tuhuma wanazomtuhumu. Ndugu yetu Mdude Nyagali bahati nzuri amesomewa mashtaka yake Disemba 6, 2024 na amedhaminiwa kwa sasa. Haki ya dhamana ni ya kila mwananchi ambaye kimsingi inatakiwa itolewe mapema iwezekanavyo, lakini imechelewa. Na hili kama mawakili, kama Watanzania tunalaani, hatupendi kuona wananchi ambaye analindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana haki na uhuru unaostahili, wakati sheria inampa haki ya kuwa huru kwa mujibu wa sheria ndogo zinazotungwa kutokana na katiba. Lakini tunaona Mdude analetwa leo, tangu siku anakamatwa, yani wiki mbili zaidi baadaye, kitendo ambacho si cha kistaarabu katika nchi ambayo ni huru, imesainiwa mikataba mingi ya kimataifa kuhusu raia na usimamizi wa haki za binadamu. Si kitendo chema, tusingependa kirudiwe. Ikumbukwe Mdude Nyagali Mpaluka alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe mnamo Novemba 22, 2024 huko wilaya Mbozi mkoani humo akidaiwa kuhusika na makosa ya kusambaza taarifa za uongo mitandaoni, kutoa lugha za matusi na kujeruhi. Na baadaye Ijumaa hii ya Disemba 6, 2024 amefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe na kusomewa shtaka la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni kisha kudhaminiwa na wadhamini wawili wenye barua za utambulisho kutoka kwenye maeneo yao wenye nyaraka mali zisizohamishika zenye thamani ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Shauri hilo limeahirishwa hadi itakapotajwa tena mbele ya mahakama hiyo, na itakumbukwa mawakili hao wakiongozwa na Boniface Mwabukusi na Philip Mwakilima walikuwa na maombi Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya wakiomba Mdude Nyagali adhaminiwe au afikishwe mahakamani. Hivyo mahakama wa mawakili hao walikuwa wanaleta maombi, Mwabukusi na wenzake wameondoa shauri hilo mahakamani mbele ya Jaji Victoria Nongwa, huku mawakili wa serikali wakiwa ni Logang Elianmani na wakili Dominic Mushi. Mimi naitwa Ezekiel Mtowere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.